Mke wangu, mimi nimekaa ndani mle, samani yangu ioni, wewe umekaa huko busy na kunja kunja nguo zako. Wewe mimi unione kama nimo ndani hivi?
Kwa unatakaje? Mume wangu.
Naam.
Subiri.
Vipi tena kipenzi changu?
Nina wasiwasi sana. Unaniacha peke yangu. Kama unavyojua, mimi sina ndugu mwingine zaidi ni wewe. Na kama unavyojua, huu mwezi wa 10 unaokaribia, nasikia kuna watu wanataka kuandamana. Japokuwa sina imani sana na hilo jambo, kwa sababu Tanzania yetu tunajua ni nchi yenye amani, ila mimi nina wasiwasi kiukweli, kwa sababu nakupenda.
Mke wangu. Sikia. Wewe ndio chaguo langu. Na unajua kabisa kila niendapo dua lako, dua langu letu ni moja, kuiboresha familia yetu. Kwa hiyo mimi nakuahidi mwezi wa 10 hiyo tarehe 29 itakuwa ni kipindi cha uchaguzi na ametangaza kwamba kuna maandamano. Hiyo nalijua sana mke wangu. Ila nakuahidi siwezi hatari vingi sana. Ila mimi naenda kwa ajili ya kazi na sitochelewa. Ni miezi mitatu tu mke wangu. Sawa? Naenda kupambana tu pale, najua Mungu atanifanikisha. Na dua lako nao niombea mke wangu. Inshallah. Fanya kazi kwa upesi nitarudi. Sawa kipenzi changu.
Sawa, lakini usisahau kuwa naumwa.
Nalijua hilo mama. Nakupenda sana. Sawa?
Nakupenda pia.
Usijali. Baki salama.
Kazi njema.
Sawa. Ila naomba nilindie.
Sijali.
Sawa. Sasa sikia, nisikuchoshe sana mke wangu. Rudi ndani. Mimi hapa nakanyaga mpaka hapo juu hapo Tebanda tu hapo napanda boda. Sawa.
Haya.
Haya poa.
Bye. We vipi?
Fresh mama.
Poa.
Mzima.
Mzima sijui wewe.
Fresh, umepika msosi?
Sijapika.
Kwani hujapika kati tunajua mgeni hapa?
Mimi nilikuwa sijisikii kula ndio maana sikutaka kupika.
Ah, okay fine. Wewe utanikuta ndani.
Subiri.
Kwani?
Unaenda wapi? Lakini si nilikwambia toka mwanzo, hii tabia unayoleta sio nzuri. Kila siku unakuja hapa, afu nishakwambia kwamba mimi toka mwanzo mimi ni mke wa mtu.
Sawa, naelewa mke wa mtu, lakini kumbuka mumeo hayupo hapa na mimi tunaelewa mazingira yangu ya kupoa poa, kwa hiyo inabidi nipoe tena.
Ni sawa hayupo, lakini mimi na wewe hatujui atakuja muda gani na saa ngapi. Anaweza kaja akakukuta ndani, unadhani itatokea nini?
Ah, okay, nikwambie kitu kimoja. Huyo mwanaume kama angekuwa anakupenda, angekuwa mpaka sasa hivi kashakutafuta. Wewe unaelewa haya manini yaliyotokea hapa kati, mazagazaga, mara risasi, maandamano, sijui na nini. Miezi miwili sasa hivi huyo mwanaume hayupo. Sasa sikia, wewe fanya achana naye. Mimi utanikuta ndani.
Huwezi kujua.
Mimi utanikuta ndani.
Ee Mungu, nampenda mume wangu, mlinde kokote huko alipo. Sijui amechukua na nini. Natamani angekuja hata leo. Nimechoka kufanya vitu vya kijinga. Moyo wangu hautamani kufanya hivi vitu, lakini sina jinsi, nitafanyaje?
Karibu tena.
Ah, kwema bosi wangu.
Poa. Karibu basi.
Ah, asante sana. Sasa bosi wangu, hapa mimi nilikuwa nipo na wai, ningetamani hata kuingia nikanywa hata maji humu ndani, ila sema nini? Familia bado haijala. Alafu na huko nimetoka kwa hata sielewi ndugu yangu. Nilikuwa na shida kama 5,000.
Ndugu yangu, hizi changamoto zilizopita hapa kati, kweli hela nilipata, lakini sasa Na siku kama ya tatu leo, biashara zangu zimelala, zimechacha, hazieleweki.
Du. Kwa hiyo mimi unanisaidiaje ndugu yangu? Mimi sielewi ndugu yangu. Yaani hapa nawaza ni mfanya unachojua mwenyewe na bosi wangu. Si unajua bosi wewe, si unajua chochote kitu mfanya unachojua bwana.
Sione nacheka, yani hapa nawaza huko ndani na hili joto, nawaza kichwa kinaniuma. Sijafungua leo na siku ya pili sasa, lakini siku tatu nzima biashara zangu zimechacha. Sielewi, naona kama kuna kaushirikina fulani hivi. Unajua ushirikina? Yaani sielewi, vitu vyote vipo vizuri, lakini siuzi chochote. Sio kawaida. Kuanzia asubuhi mpaka jioni sijauza chochote, si nyanya, si kitunguu, wala hata hiyo pilipili sijauza. Kusoma. Yaani huwezi kuniamini, lakini amini kwamba ndio hivyo ninavyokuambia.
Maana sasa shasemaga hata anasemaga wazee wa zamani shasema kazi na dawa. Sasa kweli unajua ni biashara sawa, biashara haiendi na mimi familia yangu naiwazia. Unajua toka asubuhi mpaka sasa saa ngapi? Si saa 9 si saa 8 hawajala alafu. Sawa, basi fanya kitu kimoja. Hamna sehemu tunayoamini amini basi nikanikopea hata unga basi bosi wangu.
Sehemu moja tu nilikuwa naitegemea, na yenyewe hiyo sehemu imefungwa, ametoka kwenda kufanya vitu, kufuata vitu. Kwa sina hata jinsi hapa nilipo mimi mwenyewe. Yaani huwezi kuniamini hivi ninavyosema eh?
Basi bosi wangu. Ngoja nifike nyumbani leo nafanyaje basi?
Kama kuna chochote baadaye basi nitakupigia, usiwaze sana. Kama nitapata chochote kitu baadaye nitakupigia simu.
Basi sana kuombea kwa Mwenyezi Mungu ufanikiwe kwa hilo bosi wangu.
Haya, usijali, nitakupigia simu.
Ah, sasa mimi nifike, ngoja nifike nyumbani hapa.
Haya.
Ah, bro. Samahani bwana, shikamoo.
Yaani mwanangu umetumwa. Unaanza kuamkiana saizi au ndo kuzeeshana jua kali au?
Ah, hamna bro, kama shida ni kuwa unajua mimi sijasoma, tafuta maisha magumu kweli.
Shida nini?
Nijaribu kupambana kutafuta kazi. Nilipata kama 200, nimemwaga maandazi ya watu pale. Wamenilipisha kwa sina hata hela. Naomba unisaidie 500. Hata kama kuna mahali ambapo unajua kuna nielekeze ndugu yako, sielewi. Nimezunguka sana, sijaona mtu wa kumwelekeza, nimekuona wewe bro, labda unaweza kanisupport kijana mwenzio.
Yaani mwanangu umetumwa au?
Sijatumwa bro.
Ah, subiri sana, unajua mimi nimetoka zangu huko, mimi na stress zangu juu. Unajua? Alafu ile from nowhere tu sikujui, unijui, mara uniamkie, unanichanganya.
Hamna.
Unachoongea ni kweli?
Kweli sina kazi, sielewi, naomba unisaidie.
Mbona umenyoa kama polisi? Kijana mimi najua kijana anaweza kanyoa hivi.
Ah, nilikuwa nanilio ili matumizi ya sabuni yasiwe mengi. Unajua ukiwa na nywele nyingi sabuni ukiwa na nyingi maisha yanakuwa
Ah, sawa sawa sawa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa. Wewe kwa shida jela.
jela tu. Ninunue maandazi, ninunue na maji ya kandolo kidogo niweze kujikinga na njaa inaniuma sana.
Sikia, shika ile buku. Hilo buku sitaki unibishie change. Sawa. Kuhusu ndio pale mazingira si unajua. Sikia. Najua haya maisha ya saizi ni kupambana. Sawa.
Ndio.
Yaani mmosi nione hapa. Nimetoka zangu kuna dingo alifukuzia huku limefeli. Hapa nirudi nyumbani huko. Alafu huko nyumbani na sijui familia yangu inakula nini? Unajua? Ila kwa kuwa nini wewe ishi nayo hiyo. Mimi Mungu atabless tu. Najua nitafanya mazingira yote tutaishi. Alafu issue nyingine sasa sikia.
Asante sana bro.
Sijali, sijali, sijali. Nishukuru sana mwanangu, unajua.
Asante sana. Maanake hata hicho ulichonipa kidogo umenifariji.
Sikia sasa, sikia. Sawa. Mimi naenda nyumbani. Baadaye wewe huko unapatikana sehemu gani? Maana jua kuna mchongo ambao wa kazi, nadhani nikija baadaye nitakuelekeza afu nikupeleke kwa bosi. Kwa sababu maisha hiyo nayoifanya mimi na yeye unaweza kuifanya.
Ndio.
Ila kazi ngumu unaweza kupiga.
Ah, mimi nafanya kazi yoyote bro. Kazi yoyote.
Kazi yote. Kazi yoyote.
Kazi yoyote.
Kweli?
Lakini kasoro zile kazi nyingine ambazo nazisikia sikia kwa wasanii.
Sasa sema, usiseme kazi yoyote. Wewe sema hivi, kazi mimi naweza nikafanya ila sio kazi yoyote.
Kazi naweza nikafanya ila sio kazi yoyote.
Wewe ukiambiwa uelewe unaweza.
Ah, kuolewa.
Si kazi.
Tuachane na tuachane na.
Usicheke. Haya basi kwa mwanangu, wa nini? Ishi mwanangu, au semaje?
Shukran sana bro.
Ah, poa mwanangu.
Asante.
Poa.
We wanangu tutafute hela, hakuna daga nyama, wanangu tutafute hela. We wanangu tutafute hela, hakuna daga mchele, wanangu tutafute hela. We wanangu tutafute hela, walembwa waishi, cha msingi uwe na hela. Unamwona Mondi ana deti na Zuchu, huku klamu kaachwa na kitu, hakuna ucha.
Hapa itapendeza, sema hapa. Inabidi niangalie sehemu nyingine. Hapa amejificha sana hapa. Hapa amejificha. Angalia nyingine mbele.
Yaani fulu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anayemiliki bomba kikatika maji anaomba. Kijijini furu vibweka, huku paka naye anabweka, hata kama hujalitafuta kwa
Mume wangu huyo.
mke wangu, niambie kipenzi changu.
Mm. Safi. Naona una vibe mwenyewe unaimba.
Jua tu na maisha yenyewe jinsi yalikuwa magumu. Si unajua tena muda mwingine unajifariji fariji.
Mm.
Hivyo hivyo, si unajua.
Lakini unajua kuimba
Hata sasa naona ni wewe nayo unanisema kiloni, ili nasingua hivi.
kweli, unajua kuimba sana.
Kweli. Asante sana kipenzi changu. Unajua
Mm.
kiukweli nilikuwa mtaani huko nahangaika natafuta mazingira chochote nipate kitu.
Mm.
Ila mke wangu kiukweli nimekwama. Hata kama nimekaa hapa naimba imba hivi, sio kwamba na furaha. Unajua kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi pale juu, kuna muda mmoja kama nafanya kazi kwake. Nimeenda kwa ajili ya kuangalia mazingira ya pesa. Kaniambia uko vizuri na kama unavyojua hali yenyewe hapa nyumbani jinsi ilivyo. Mimi mpaka nachoka sida.
Usijali, maisha ndo yalivyo, kuna kukosa, kuna kupata. Ukiona wewe umekosa, ujue kuna mwingine kapata. Mume wangu,
Kweli mke wangu. Ila mimi najisikia vibaya sana kama nakosa hata kutafutia hata chakula. Kufuatilia mazingira yangu ya pesa. Kaniambia naye haelewi. Alafu isitoshe mimi mtoto wa kiume. Alafu naye pia ni mke wangu, naishi na wewe hapa. Kuanzia asubuhi mpaka dakika hii najua hujala, yani sijui
usijali mume wangu, punguza mawazo. Mimi sijakuzoea hivyo, mimi nimekuzoea ukirudi una furaha mwenyewe na kuwekea maji ya kuoga, unaenda kuoga. Haipaswi kukaa hivi, kila kitu kitakuwa sawa. Hata hivyo chakula kipo ndani. Mm.
subiri kwanza. Sijakusikia vizuri. Unajua kabisa sijaacha chochote kuanzia asubuhi mpaka dakika hii. Alafu unaniambia kwamba chakula kimo ndani. Mbona kama ingia akilini, umeshaanza kunichiti.
Hapana, ni kweli, lakini ile hela unaona ya kula huanga na bana koi, katika kubana kule, ile hela ilikuwa nimebana ndo nimepika leo, chakula kipo ndani.
Ila
Sio kwamba nakuchiti, mwenyewe naelewa nini unapitia. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu nakupenda na ninakuamini.